Swali la nyongeza, Mheshimiwa Ritta Kabati.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ili niweze kuuliza maswali madogo ya nyongeza. Kwanza kabisa nina imani na serikali ya awamu ya tano kwamba yote yanawezekana, siku moja watu wenye ulemavu basi wataweza kupatia hivyo vitambulisho. Lakini pia niwapongeze Mheshimiwa mawaziri kwa kazi nzuri. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Kwa kuwa mahitaji makubwa sana ya watu wenye ulemavu hasa wale wa ngozi ni mafuta maalumu ambayo yamekuwa yakiuzwa bei ghali sana katika maduka na kushindwa kumudu gharama ya hayo mafuta. Na kwa kuwa serikali ilitoa agizo kuwa halmashauri zinapoagiza dawa MSD ziagize na hayo mafuta. Je, nini kauli ya serikali kwa halmashauri ambazo zimekuwa hazitii agizo hilo, kwa sababu watu wenye ulemavu wa ngozi wamekuwa wakipata mpaka kansa kutokana na kukosekana na hayo mafuta? Swali langu la pili, kwa kuwa vitanda vya kujifungulia wajawazito sio rafiki kabisa na watu wenye ulemavu, na walemavu wanapokwenda kujifungua wamekuwa wakipata mateso makubwa sana na wengine kupoteza maisha. Je, serikali ina mkakati gani kuhakikisha kwamba inaweka vitanda rafiki vya kujifungulia watu wenye ulemavu kuanzia ngazi ya zahanati mpaka hospitali ya rufaa ili kuwatendea haki watu wenye ulemavu?
Majibu ya maswali hayo muhimu, Mheshimiwa Naibu Waziri Afya.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Ritta Kabati, mbunge viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli walemavu wa ngozi wako katika hatari zaidi ya kupata saratani ya ngozi kutokana na kutokuwa na ile kinga nzuri ya mionzi ya jua. Na sisi kama serikali katika hospitali ya KCMC pale kuna kiwanda kizuri na mimi nimepata fursa ya kukitembelea ambapo mafuta haya yanatengenezwa kwa ajili ya walemavu. Na siku za nyuma katika bunge lako tukufu Mheshimiwa Spika, tulishawahi kutoa maelekezo kwa halmashauri kwamba waweke utaratibu wa kuagiza mafuta haya kupitia katika bajeti zao za dawa na za vifaa tiba ambazo wanazozipata. Naomba nitumie tena fursa hii kupitia bunge lako tukufu kuzikumbusha halmashauri kubaini mahitaji ya walemavu wa ngozi katika maeneo yao na kuhakikisha kwamba mafuta haya ambayo yanawakinga walemavu wa ngozi basi yanakuwa ni moja ya sehemu ya vitu ambavyo wanaagiza kupitia Bohari ya Dawa. Swali lake la pili ameuliza kuhusiana na vitanda ambavyo sio rafiki sana kwa wajawazito walemavu. Mheshimiwa, kwanza nipende sana kumpongeza Mheshimiwa Ritta Kabati, amekuwa ni balozi mzuri sana na amekuwa anawasemea watu wenye ulemavu. Hili tumelipokea kama serikali na tulishatoa maelekezo kwa MSD kuhakikisha kwamba vitanda vya kujifungulia ambavyo tunavinunua viweze kukidhi mahitaji ya watu wote, wale ambao wenye walemavu na wale wasiokuwa na walemavu. Hili tunalo Mheshimiwa Spika, na tunaendelea kusisitiza kupitia Bohari ya Madawa.